Wakenya wengi wamekuwa wakisubiria, kwani ripoti ya BBI inaenda kuwekwa wazi siku ya leo, ndiposa Wakenya wengi wapate nafasi ya kuchunguza na kuangalia ni nini iko ndani ya ripoti hiyo. Niko hapa katika mji wa Kapsabet ili kupata maoni ya baadhi ya wenyeji hapa, watuambie wanahisi namna gani kuhusu ripoti hiyo ya BBI.
Taiunga tu mkono kama itashughulikia mimi mtu wa chini, lakini kama itashughulikia watu wale viongozi wale wakubwa wakubwa, mimi sitaiunga mkono, kwa sababu sitaiunga mkono. Viongozi wakiona penye mtu mdogo atasaidika, wanakanyagia hapo, wanafuta. Sasa mimi kama raia wa Kenya ninaghadhabika kwa sababu ya kwamba mimi sina usaidizi yenye ninasaidiwa, hao wenyewe wanataka kusaidiwa, na mimi ndio natoka na naenda kuwapigia kura.
Nataka kitu ile kitanisaidia kama common mwananchi. Hii maneno ya sisi kama common mwananchi kwa rubber stamped kupitisha vitu yenye haitusaidii, naona nitakataa. Sasa na sisi kama common mwananchi tunalia na tunaona kama BBI itakuja ikitukandamiza tutoe our taxes ili tupitishe BBI, ama tunataka ile kitu kinatusaidia kama common mwananchi.
Mimi nimekuwa na matarajio fulani nione hii BBI, sababu mimi sielewi BBI ni nini. Nataka kujua kwamba BBI ina usaidizi gani ndani ya moyo wangu, ama mimi kama kijana natarajia kwamba nione inisaidie kama kijana ama itusaidie.
Maoni yangu hasa tunataka kuona zaidi hii katika hii BBI ambayo inazinduliwa leo, tuone ni nini iko ndani yake, alafu tutaongea zaidi baada ya sisi kusoma na kuelewa zaidi, alafu tutachangia mchango yetu katika ndani ya hiyo mjadala ya BBI.
Ni tuseme wakati wanataka tu kuchukua tufanye election watakuwa tu wakitubadilishia katiba. Hiyo tu ndio swali yenye ninataka watujibu. If at all tunakuwa tunabadilisha katiba kufavor watu tu.
BBI nitaunga mkono kama deputy president ataunga mkono, lakini kama atakataa, mimi nitakataa pia.
Sema hivi, changes are inevitable. Kenya inakuja ache ikuje, kwa sababu lazima mtu Kenya vile Kenya inaenda leo inakuwa hivi, kesho inakuwa hivi, kesho na kesho kutwa inakuwa hivi, wewe inaenda kibadilika. Lakini sasa ukisema tunapinga ama unaunga, bado Kenya tena tu mbele.
Basi kama ulivyosikia ni kwamba kumekuwa na hisia mseto hapa katika mji wa Kapsabet. Wengi wamesema kwamba wanasubiria tu kuangalia ni nini iko ndani ya ripoti hiyo kabla ya kuamua kuunga ama kupinga ripoti hiyo. Ni hayo tu kwa sasa, nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet. Jina langu ni Daniel Korir.